Mambo yote.
Tukuza mfalme tunakuinua
Ongea tu na Mungu, mwambie bila wewe siwezi.
ya kwamba yale yote ambayo sisi kama wanadamu hatuyawezi, Mungu wewe unaweza.
Mwambie tu Bwana, neema yako inanitosheleza kwa kila jambo. Mwambie tu Bwana, nikumbuke leo hii mahali hapa.
Ndiposa masaa haya amani tumesimama mbele zako, tunalitukuza jina lako Simba wa Yuda ukatamalaki.
Ninajua kunayo mambo mengi ambayo huenda huyawezi katika maisha yako, yamekusumbua, yamekuzungusha sana, yamekunyima amani, yamekunyima usingizi.
Tawala Yesu, tawala mfalme amani, tawala Mungu mwenye uwezo na mamlaka, ya kwamba Mungu ukatende jambo jipya ndani ya maisha yangu, mfalme amani.
Lakini leo hii mwamini Mungu anapokutendea, maana yasiyowezekana kwa mwanadamu, Biblia inasema kwake Mungu mambo yote yanawezekana.
Heshima zote ni zako Simba wa Yuda.
Ongea tu na Mungu wakati kama huu, mwachie tu Mungu akukumbuke na akutendee yaliyo mema, kwa sababu anaweza.
Tawala, tawala Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Tawala, tawala Mungu usiyebadilika.
Bwana Yesu, tenda mema maishani mwetu, tenda mema maishani mwetu Bwana.
Tawala, tawala Mungu wa majeshi, ya kwamba yale yote Baba ambayo imenishinda, Mungu wewe unayaweza mambo yote, unaweza, unaweza Simba wa Yuda, unaweza Mungu wa ufalme, unaweza, unaweza Simba wa Yuda.
Likumbuke kanisa lako Bwana Yesu, likumbuke kanisa lako Bwana wa rehema, wakumbuke watoto wako Jehova. Wengi wanapitia changamoto aina mbalimbali, wengi hawajui wafanye nini. Leo hii wengine wako tu mwisho, mwanzo wa hii mwaka Bwana Mungu wa majeshi, mambo ya school fees imesumbua, masuala ya kijamii imesumbua, masuala ya kikazi imesumbua, hawajui wafanye nini.
Tazama hata ni kama watoto wako wamekuja mbele zako, ya kwamba yale yote ambayo hayawezi Mungu ukapate kuyawezesha ndani ya maisha yao, ndani ya jamii zao na familia yao.
Lakini maandiko inasema ya kwamba njia za mwanadamu zinapofikia mwisho, Bwana Mungu wa rehema, una uwezo wa kufungua njia iliyo mpya na kutenda mambo yaliyo mapya katika jina la Yesu Kristo.
Mungu kuwawezesha Simba wa Yuda, ukatapigania huduma zao Jehova, ambao umeweka huduma ndani ya yao Jehova, ukatuwezeshe, ukatuwezeshe mfalme amani, ukawawezeshe ili wakapate kukuabudu, wakapate kukutumikia mfalme katika jina la Yesu Kristo.
Ninaomba leo hii Bwana Mungu wa majeshi, ukawafungulie watoto wako njia mpya, ukawapatie watoto wako breakthrough, wakaone wema wako, wakaone ukuu wako katika jina la Yesu Kristo. Wote ambao wamepitia katika hali ya mchanganyiko, wote ambao wamepitia katika hali ya sintofahamu, wote ambao wamepitia hali ambayo haijakuwa nzuri, Bwana ninaomba katika jina la Yesu Kristo, wape kibali, wape neema, wawezeshe kupata upenyo katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa wema wako na fadhili zako, asante kwa neno lako la ajabu masaa haya. Asante hata ni kwa ajili ya kanisa lako Simba wa Yuda, ukatuwezeshe, ukatushindanie Mungu yale yote mipango yote ambayo tumepanga ambayo hatuiwezi mfalme amani, Mtakatifu Simba wa Yuda, ukatuwezeshe tukafanikiwe katika jina la Yesu Kristo.
Ninapinga kabisa kazi ya shetani, mapepo, roho zote za giza, ninavunja na kuzisambaratisha zote in the mighty name of Jesus. Ninaliitia jina lako Bwana Mungu wa rehema, kwa sababu wewe ni Mungu uliye mwaminifu na Mungu unayetenda mema.
Tunakataa kila nguvu zote za giza, tunakataa kila nguvu zote za shetani, na roho zote ambazo zimeweza inuka kutaka
Ninaliitia jina lako siku ya leo Jehova. Biblia inasema jina lako ni ngome imara. Bwana Yesu, wakumbuke watoto wako na ulikumbuke kanisa lako na ukumbuke kanisa lako na watu wako wote, wasikwame, wasiaibike kwa lolote lile.
Yesu, tunatangaza kwamba hawana uwezo na mamlaka, haina nafasi katika huduma hii katika jina la Yesu. Nikitangaza Roho Mtakatifu akatawale, tawala, tawala Simba wa Yuda.
Hii siku ikalete ishara, ikalete miujiza, ikalete baraka, ikalete amani, ikalete ukuzo katika mioyo ya watoto wako.
Nikitangaza moto wako Mtakatifu ukaangaze kila mahali katika jina la Yesu Kristo.
Wabarikiwe Bwana Yesu, wainuliwe Bwana Yesu, wauone wema wako na wauone ukuu wako.
Asante kwa neno lako la ajabu.
Jina lako libarikiwe Bwana Yesu, kwa maana unaweza.
We worship you, we kwa jina la
Hakuna Mungu mwingine kama wewe Yesu.
Asante.
Tunakupenda kwa sababu unaweza, unaweza yote Bwana. Thank you Jesus. Na ijulikane kwamba Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba Mungu wa Eliya, twasema
Na ijulikane kwamba upo
Baba Mungu wa Eliya,
Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo
Bwana, na ijulikane leo Baba Mungu wa Eliya,
Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba
wewe waweza yote, na ijulikane leo
Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo
ya kwamba waweza
Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo
Mungu wa Eliya, kwamba upo, na ijulikane leo
Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba
Baba Mungu wa Eliya, na ijulikane, na ijulikane leo
Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba
Yesu Mungu wa Eliya, Baba Mungu wa Eliya,
Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya,
Yesu Mungu wa Eliya, Baba Mungu wa Ulivyojidhihirisha nyakati za Elijah na Eliya, ndivyo ninavyoomba ya kwamba utajidhihirisha katika maisha ya watoto wako leo hii, na hakika wataona wema wako na wataona ukuu wako. Nimepinga kazi yote ya shetani na mamlaka zake zote na ujanja wake wote. Watoto wako wakujue, wakuabudu na walihimidi jina lako. Asante Bwana kwa session zote ambazo zinafuata leo hii. Neema yako Bwana Yesu ikatutosheleze. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi tumeomba. Amen. Haya, piga makofi. Na tucheze kidogo tu. Inua. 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 Bariki. Bariki. Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. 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 Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Tembea Simba wa Yuda, tembea tukuone.
Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Tembea Mwana wa Mungu we, tembea tukuone.
Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Tembea Simba wa Yuda, tembea tukuone.
Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Tembea Mwana wa Mungu we, tembea tukuone.
Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Tembea Simba wa Yuda, tembea tukuone.
Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Tembea Mwana wa Mungu we, tembea tukuone.
Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Tembea Simba wa Yuda, tembea tukuone.
Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Tembea Mwana wa Mungu we, tembea tukuone.
Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Tembea Simba wa Yuda, tembea tukuone.
Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Tembea ukibariki, tembea tukuone.
Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. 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 Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Cheza. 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 Ona iwe iwe shangwe na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Iwe shangwe na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe kuimba, na iwe iwe kucheza.
Iwe shangwe na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Shangwe na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Shangwe na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe kuruka, na iwe iwe kuimba.
Shangwe na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Shangwe na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Shangwe na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Shangwe na iwe iwe shangwe.
Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Ngoja Josephine akuje tuchomeke hapa. Chomeke hapa kabisa vizuri. Saidia hiyo kitambaa. Sisi ni wa kuchomeka hapa, mtupigie makofi. Kuna mic? Yeah. Luke number 6 verse 37.
Luka 6:37.
We are beginning from there. Luke number 6:37.
Tunaanzia hapo.
Soma. Luka 6:37.
Luka 6:37. Tutasoma.
Soma.
Msiwahukumu wengine, nanyi hamtahukumiwa.
Ngojea. Bwana asifiwe sana. Wewe kwa maisha umehukumu watu wangapi? Alafu nafikiriaje? Wangapi umehukumu katika maisha? Soma Kizungu. The same. Yeah, uwe na version mbili, uwe na Kizungu na uwe na Kiswahili kwa pamoja. Mbele.
Kizungu inasema, "Judge not, and yet shall not be judged, condemned not."
Judge not, Judge not, and you'll never be judged. Condemn not, and they will never be condemned. How many of us, how many people have we judged wrongly?
Ni watu wangapi tumewahukumu vibaya?
We just look at the outside appearance.
Tunaangalia tu kwa mtazamo wa nje.
And then we judge them.
Na tunawahukumu.
And the way she's dressing, she just looks like a harlot.
Vile tu amevalia, anakaa ni
Are we together?
Tuko pamoja?
You just judge.
Unahukumu tu.
And maybe this person
Na labda mtu huyu
doesn't have a better dressing.
Hana ile kuvalia kuzuri. Ama hana ile nguo mzuri.
Doesn't have. So what do you want her or him to do?
Unataka afanye nini?
You haven't bought him anything.
Haujamnunulia chochote.
Haven't gifted her anything.
Haujamzawadi na chochote.
But you are just judging and condemning.
Unamhukumu tu.
First of all, act.
Kwanza tenda.
Then see the results.
Na ukaone matokeo.
Because you might be judging things that are not real.
Na unaweza kuwa unahukumu vitu ambavyo si kweli.
Don't be fast to judge.
Usikuwe haraka kwa hukumu.
You are a Christian.
Wewe ni Mkristo.
Have that eye of discerning.
Kuwa na jicho la tatu la kutazama.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kijana ya kwetu huko niliwapeanga hii ushuhuda. Yeye anakuja na koti kama hii yangu, lakini amewacha shati. Is it in order upate mtu amevaa koti kama hii yangu alafu shati amewacha hanging? Ama yangu pia imehang? Bwana asifiwe sana. Is it in order? Na amefunga tai, lakini shati amewacha ina hang. Is it in order? Something wrong somewhere.
Kuna kitu, kuna shida mahali.
Something wrong somewhere. So ile siku ameacha ile koti, amevaa sasa nini, ametuck in. Ile siku ametuck in, ile koti amevaa ni ile kabuti refu ya kufika pande hii. Sasa ana tuck in na sasa amevaa kabuti. Unanipata? Sasa kwa vile people are not understanding,
Kwa maana watu hawaelewi,
they are wondering what's wrong with this person.
Wanashangaa shida gani na mtu.
And maybe network is not working well.
Labda huenda hayuko sawa.
Kumbe the guy is hiding something.
Kumbe kijana huyu anaficha kitu.
So you are just judging for nothing.
Unahukumu tu pasipo kitu.
Condemning for nothing.
Kulaumu pasipo kitu.
Sasa ikawa siku moja nyimbo zimechacha. Kama hii tumeimba ya sifa hii, zimechacha kabisa, na tulikuwa tunaimba za Kiluhya. Mwikulu bembanga haleluya. Sasa watu ni mapeka. Na unajua sasa mapeka ikianza makoti ni tiembu, tiembu, tiembu.
Sasa wakati makoti imeanza tiembu tiembu, sasa kumbe longi imeshararuka, hii yote ni tochi zinamulika, kumbe anaficha. Sasa unajua iko watu wanacheza mpaka anajisahau, hajui ya kwamba sasa hiyo koti yake sasa imeanza kutoa siri, hana habari. Sasa tumeona kumbe ile sababu anaficha na hii mashati refu refu na hii kabuti kabuti ni torch inamulika. So you are judging somebody for nothing.
Unahukumu mtu pasipo kitu.
Hujaelewa shida yake ni nini, you are judging. It is wrong. Judge not.
Usihukumu.
Seek to know, because this person has minds like yours.
Maana mtu huyu ana akili kama zako.
Si mwendawazimu. But why is he acting this way?
Mbona anafanya hivi?
Deep dig and understand.
Jaribu kuchunguza ndani na ukaelewa.
You will realize there is no mistake with this person. There is just a small challenge.
Utagundua kwamba hana shida, bali kuna changamoto fulani.
It is just a challenge that is making this person to act that way.
Kuna changamoto ambayo inamfanya akaweze.
Proverbs 28 verse 13.
Methali 29.
28, 13. Soma hiyo Proverbs 28:13.
Methali 28:13.
Yes.
Afichaye makosa yake hatafanikiwa.
Endelea kuficha makosa yako.
Lakini anayeungama na kuyaacha atapata rehema.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
How many of us have mistakes?
Ni wangapi wetu wako na makosa?
Alafu, you know, the greatest problem we are having is the secret sins I talked about last time.
Unajua wengi wetu mambo tuliyo nayo ni siri.
Dhambi za siri.
Dhambi za siri.
Secret sins.
Dhambi za siri.
The things you think people don't know.
Vitu ambavyo unafikiria kwamba watu hawajui.
Because you do them alone.
Maana unavifanya peke yako.
And are not understanding.
Na ukafikiria kwamba watu hawaelewi.
Let me tell you something.
Wacha akakwambie kitu.
If you think you are hiding anything,
Ukidhania kwamba umeficha kitu,
you are only hiding to yourself.
Unaficha tu kwa ajili yako.
It is true the pastor is not seeing.
Ndio, ni ukweli mchungaji haoni.
It is true church leaders and the elders are not seeing.
Ndio, ni kweli wale wa viongozi wa kanisa hawaoni.
It is true.
Ni ukweli.
You are trying to hide.
Unajaribu kuficha.
Doing it secretly.
Unaifanya kwa siri.
Lakini anasema afichaye mambo yake will not succeed. So when you hide those sins,
Unapoficha hizo dhambi,
In Luhya there is a saying.
Kwa lugha ya Kiluhya kuna msemo.
There is a saying in Kibukusu. Bali wakisa mulwale. Maliro kali mubula. Haya. Sasa hiyo ni kusema nini? Nani anaweza sema hiyo kwa Kiswahili? Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kiswahili inasema yule anayeficha
Yule anayeficha ugonjwa.
Ugonjwa. Kilio kitamtambua.
Haya. Oli bunese bwasise buno nono bandu sechili chisoni nenja khubola bandu balanchekha chino chisoni sefwa busa nekakase kano.
Ati hii ni aibu tu. Watu watanichekelea nikisema.
Ebino wikisa busa busa pole pole sa, bikhawe busa bibiene.
Hii unaficha tu polepole tu, alafu
Bikhawe sa bibiene.
Itaisha yenyewe.
Sikila chisoni nicho bandu balanjekha.
Sababu hii ni aibu, watu watanichekelea.
Nono nirusia ndie ne bandu, neyokesie ndie ne bandu, sese omundu mukhulu nende kimiaka kiange kimikali kino?
Nitaonyesha aje watu mimi mtu mkubwa tu hivi na miaka zangu hizi?
Ese mwalimu usomia ne ikoti ne tai.
Mimi ni mwalimu nasomesha na niko na koti la Nafanya kazi kubwa.
Khola ekasi mbofu. Nje mbolera abandu ndi nende bulwale kweli?
Niende niambie watu nina ugonjwa kweli? La.
Ese buno nekisa busa, silikha busa pole pole.
Hii nitaficha tu alafu nitibu tu polepole.
Ni sawa. You are doing great. But remember,
Lakini kumbuka,
secrets will not do you any good.
siri Haiwezi kukufanya mema.
It will not.
Haiwezi.
You will just hide.
Utaficha tu,
But tomorrow, yenyewe itajitambua.
lakini kesho
Ndio hiyo msemo inasema. You hide today, but tomorrow it will speak by itself.
unaficha leo, lakini kesho itajiongelesha yenyewe
And the people will know.
na watu watajua.
So don't hide them. Speak out.
Usifiche, ongea,
Repent.
tubu.
Mahali kunahitajika repentance, repent. Mahali kunahitajika prayer, pray. Mahali kunahitajika giving thanks, give thanks. Work out whatever is necessary.
Fanya kwa kile ambacho kinahitajika, utakuwa sawa.
You will be safe. But when you continue hiding,
Lakini ukiendelea kuficha, haina shida, ficha,
no problem, just hide. But shame awaits.
lakini aibu ya kungoja.
Me, I don't want shame.
Yeye hataki aibu,
And that is why I don't hide things.
na ndio maana hafichi vitu,
I don't.
hafichi.
Niliacha zamani kabisa. Naweka mambo wazi, watu wajue. Afadhali niweke wazi nisaidike kuliko nifiche na nikufe nayo. Bwana asifiwe sana. Don't hide.
Usifiche,
Don't live in secret sins
usiishi katika dhambi za siri, maana hautaendelea.
because you will not prosper. The book of Micah 7:18.
Kitabu ya Mika
7:18. Micah. These scriptures, you need to write them so that during your own free time you can do some references.
Unahitaji kuandika vipengele hivi chini.
7:18.
Yes.
E Mungu, ni nani aliye kama wewe?
Ni nani aliye kama wewe Mungu?
Wewe wasamehe dhambi za watu wako waliobaki,
Unasamehe dhambi za watu wako waliosalia
wala huyaangalii makosa yao.
Na hauangalii makosa yao tena.
Hasira yako haidumu milele,
Hasira yako ewe Mungu haidumu milele.
ila wapendelea zaidi kutuonesha fadhili zako.
Unapendelea zaidi kutuonesha fadhili zako. Hey, ona vile Mungu ana behave. See how God reacts. Slow in anger.
Yeye ni mwepesi wa hasira,
Forgives people their sins.
husamehe watu makosa yao.
Can you read that in English? Kindly. Micah 7. Hey, that is so powerful. Listen to this carefully.
Micah 7:18.
Yes.
Who is a God like unto thee?
Now the writer is beginning by asking a question. Who is God like our God? Who is like him? Why?
That pardons iniquity,
Pardons iniquity. Anasamehe makosa. He pardons iniquity. Na wewe hutaki kusamehe.
and passeth by the transgression of the remnant.
You know, sometimes in our lives,
Wakati mwingine kwenye maisha yetu,
the things that are happening in our lives,
vitu vinavyotendeka kwa maisha yetu,
if we are not very careful,
tusipokuwa makini, sisi ndiyo tunaosababisha.
we are the root cause. Allow me to repeat this.
Ruhusu arudie.
Sometimes in our lives,
Wakati mwingine kwenye maisha,
the challenges and the confusions that are disturbing us,
changamoto na hata hiyo kuchanganyikiwa ambavyo vinasumbua katika maisha,
we are the cause of those things.
sisi ndiyo sababu, na hatujui,
And yet we don't know. And we are blaming other people for nothing.
na tunawalaumu watu wengine pasipo kitu.
If we just come back to ourselves and ask ourselves questions and put ourselves right with God,
Tukirudi sisi wenyewe na tukaanze kujitafakari na kujiuliza maswali,
and everything will just be aligned.
na tukaweze, Mungu atatengeneza mambo yetu.
It is a fact.
Ni ukweli.
When you see things are not working,
Ukiona vitu havifanyi,
don't begin blaming.
usianze kulaumu.
Begin with yourself.
Anza na wewe mwenyewe.
Am I right with my God?
Niko sawa na Mungu wangu?
Am I doing what is right with God?
Nafanya kitu ambacho nastahili kuwa na Mungu?
The problem we are having in lives,
Shida tulio nayo kwenye maisha,
we want people to do what is right
tunataka watu wakafanye kile kilicho sawa, na tukiendelea kufanya maovu,
as we continue doing evil. It will not work.
haiwezekani.
You want people to do good to you.
Unataka watu wakutende mema,
And you are not the first person to act good to others.
na wewe haukui wa kwanza kuwafanyia mema.
It will not work.
Haifanyiki hivyo.
The things of God, when you want it to work out,
Vitu vya Mungu ukitaka vikaweze kufanyika,
you have to begin it by yourself.
unaanza na wewe mwenyewe.
If you want people to love you,
Ukitaka watu wakupende, anza kupenda watu.
you begin loving people. If you want people to text you,
Ukitaka watu wakuandikie, anza kwa kuandikia.
you begin texting them. If you want people to call you, you begin calling them.
Ukitaka watu wakupigie, anza kuwapigia.
If you want people to smile at you, you are the first to smile.
Ukitaka watu wakutazamie, wewe anza kwa kutabasamu.
Sasa wewe umekaa tu umevaa sura ya punda. Alafu na complain unasema mimi hakuna mtu anasmile mbele zangu. Na wewe mwenyewe umevaa sura ya punda. Si unaona sasa? So these things you have to begin it.
Vitu hivi ni wewe unastahili kuanza.
So when you look into your life carefully,
Ukiangalia kwenye maisha yako kimakini,
you will realize that you are the problem.
utagundua kwamba wewe ndiye shida.
And in fact, you are the source and the cause of that challenge.
Na kwanza wewe ndiye chanzo cha shida na hata changamoto hii.
Put things right with God.
Tengeneza mambo na Mungu kwanza.
Put things right with God.
Fanya mambo yawe sawa na Mungu.
Read on again in Swahili. Ewe Mungu, nani kama wewe? Ehe.
Ee Mungu, ni nani aliye kama wewe?
Ni nani aliye kama wewe Mungu?
Wewe wasamehe dhambi za watu wako waliofanya,
Unasamehe dhambi za watu wote na makosa yao. Alafu
wala huyaangalii makosa yao.
ikiwa Mungu angeangalia sisi makosa yetu jameni. Alafu wewe unataka tu kuangalia makosa ya watu. Makosa tu ya watu. Wewe tu unaangalia tu makosa ya watu na kuyahesabu. Na kuyahesabu. Akikosa ingine tena unaenda unamkumbusha, hata jana, si unajua jana nilikusamehe. Si umerudi tena, jana nilikusamehe, hata asubuhi nimekusamehe. You know, when you forget, you forgive. A good Christian, you forgive and forget.
Unaposamehe, Mkristo mzuri unasamehe na kusahau.
Akikuja tena amekosa ingine, you don't remind ile ya kwanza, because this is a new mistake. You deal with the new mistake.
Akifanya makosa mengine usimkumbushe, maana makosa haya ni mapya, sio ile ya jana.
That is how Christians work.
Hivyo ndivyo Wakristo wanafanya.
But the problem, you don't deal with the current issue.
Shida ni kwamba haushughuliki na
You go back to the issues that were dealt with long time ago.
unakumbusha yale mambo ya kitambo.
Mtu amekosa leo na unaanza mambo ya 1998. Sasa wewe, Bwana asifiwe sana. Mungu, ni nani aliye kama wewe asameheaye makosa? Nani aliye kama wewe? Si usamehe hata wewe pia. Mwambie jirani, si hata wewe pia ukuweko Mungu kwa mwenzako.
Kabisa.
Amuongee? Mwambie jirani, si wewe pia ukuweko Mungu kwa mwenzako.
Utasamehe, lakini
Hiyo lakini usiweke, hiyo lakini si ya Mkristo. Mungu haweki. Wewe umeona mahali Mungu amesema ametusamehe na ameweka lakini iko? Na wewe ni nani unataka kuweka lakini? Forgive and forget.
samehe na usahau.
Na unajua ukisamehe kutoka kwa moyo wako unapona. Unajua hivyo? Na kuna magonjwa ingine hata ukienda kwa daktari akipima yako na unagonjeka. Ijawahi kufikia? Umeenda kwa daktari, unaumwa kabisa. Wanapima damu, wanapima sijui nini. Hiyo vitu yote wanaenda x-ray, wana sijui ultrasound. Hawaoni makosa. Na unagonjeka. Mjaona hiyo? Mjaona hiyo? Watu wamepima hizo vitu zote, wametumia pesa mingi, lakini daktari haoni ugonjwa. Haoni. Sasa hata anashangaa na huyu mtu. Sasa wanakuweka maji tu. Hata hiyo maji hata dawa hata hawaweki. Sababu hawaoni ugonjwa ile wanapima. Sasa wanaweka tu maji na Panadol, painkiller tu na glucose. Na bili inaendelea kupanda, walipe pesa waendelee na biashara yao. Na hakuna ugonjwa uko nayo. Bwana asifiwe sana. Si unaona sasa? Sasa hii yote inatokana tu na ile spirit ya unforgiveness uko nayo ndiyo inasababisha hiyo.
But immediately you forgive, kuna magonjwa zinapona. Zinapona tu. I'm telling you a fact. Hebu jaribu hiyo. Jaribu hiyo leo hii, hata kama uko mgonjwa na uko na grudges na watu, hebu weka chini hizo grudges hizi tuone kama utapona. Utapona. I'm telling you a fact. Hiyo ni dawa.
Si hiyo hasira hiyo mwenye hawezi samehewa na kuanga nayo ndio ugonjwa.
Hii hasira ndio ugonjwa. Alafu ujue hivi, watu wenye hasira waishingi miaka mingi. Unajuanga hivyo? Unajua hivyo? Ukitaka kufa haraka, kuwa mtu ya hasira. Na ndio maana unaona mimi nacheka kabisa, nitaishi miaka 150. Usiniletee hizo hasira zako hapa. Bwana asifiwe sana. Ruhusu mimi nicheke kabisa. Bwana asifiwe sana. Because I want to live long. Wewe unacheka mara ngapi kwa siku?
Sasa hiyo kitabu inasema Mungu sio wa hasira. Hapo hapo.
Sasa wewe umekaa tu umekasirika tu unapita tu kwa barabara hata paka hata watu wakikuona wanataka kutoroka. Wanashindwa na huyu mtu ni aje? Unaona? Unaenda kazini kuomba kazi, lakini ile sura unaenda nayo pale kwa kazi, mtu anasura anasema, "Hey, hey." Kijana yangu mmoja kwa shule nilikuwa nimemfunza. Sasa kuna mtu alikuwa anataka kazi, mtu anaweza msaidia typing. Hii mambo ya kompyuta kwa ofisi fulani hapo. Nikaangalia kwa vijana wale nilikuwa nao, nikaona mmoja alikuwa amemaliza, amepata certificate juzi, nikaona ni mtume. Lakini problem ya huyu kijana, nywele ni kubwa na ameweka imekaa hivi. So wakati alikuwa anaenda anaingia kwa hiyo mlango, anaangalia, "Hey, hey, hey," ananipigia simu, "Umetumia mtu gani huyu? Huyu wa nywele huyu?" Ah, huyu hapana. Nywele peke yake inakunyima kazi, imekaa hivi. Hawezi sikia. Hiyo nywele yake anaipenda sana. Anaipenda kabisa hiyo nywele yake. Kwanza akijiangalia kwa kioo, ako sawa kabisa. Na inamnyima kazi. Unaona? Ilimnyima kazi, nywele tu, nywele imemnyima kazi. Alafu ubaya wao wanaweka nywele hiyo nuka chafu. Chafu hiyo sasa swaka, which swaka is that? Chafu kabisa. Afadhali unyoe ikae kama ya huyu mwenzangu. Unaona yake vile imekuwa smart. Pigie makofi mazuri. This is powerful. Asante sana. Vipi tunajipa stress ya bure? Tengeneza, unaona yako, unaona hiyo iko na stress gani? Ona yangu vile iko. Wanaume wale mko hapa, unaona hii yangu iko na stress gani? Hakuna. Niko sawa, mimi naondoka na kwenda zangu. Kuna stress? Ya Josephine haina stress, ona mpaka amefunga kitambaa. Ona vile amekaa smart. Simple, very simple. Unajua people just want to complicate themselves for nothing.
Yaani hawaoni wako complete.
Ona tu vile ameweka, very simple. Ako smart, hayuko smart? Alafu unajua mambo ya kufuga nywele ni ya ladies, sio ya men. Si mnajua hivyo? Ladies ndio wako na ruhusa ya kuweka mpaka hizo zinaitwaje hizo vitu? Peace. Ladies wako na permission ya kuweka kabisa ziende mpaka kwa mguu. Weka kabisa iko suna. Hizo hata ukitaka kurefusha ziende zivute nywele huko. Refusha. Ladies mko na hiyo permission haina, lakini men,
Kama huwezi funga nywele.
Ikiwa huwezi, you can do the way you want. You are not limited. Lakini mens, jameni, unaona, mens inatakana at least tuko pamoja. Sasa hiyo ilimnyima hiyo kazi tu kwa sababu tu ya chafu. Chafu tu imekaa. Na unajua ikifika hivyo, hata yeye mwenyewe ako na shida ya kuiosha.
Na kuchana.
Unaona? Uko na shida, yaani unajipea tu matatizo ya bure. Unaona sasa? Forgive yourself.
Jisamehe wewe mwenyewe.
Act like God to another person.
Kuwa kama Mungu kwa mtu mwingine.
Ili mtu akipeana testimony yake anasema haki kabisa Mungu alimtumia huyu. Hapana act kama sasa mtu akiona anasema shetani alimtumia huyu. At least Mungu amemtumia huyu to save my situation. Are we together?
Okay. The book of Psalms 86 verse 5.
Zaburi
86 verse 5.
86:5.
86 verse 5. Alafu ile ya simu si uko na ile version ya Kizungu na Kiingereza kwa pamoja. You also use that one. Inaturahisishia.
Zaburi 86:5.
Hey.
Wewe e Bwana u mwema na mwenye kusamehe, mwingi wa fadhili kwa wote wakuombao.
U mwema na mwenye kusamehe. Yaani hizo vifungu zote zimejaa, zinazungumzia tu wema wa Mungu na kusamehe. Biblia ingeandikwa leo hii, wangeandika yako umesamehe watu wangapi? Ingeandikwa leo hii, umesamehe watu wangapi? Na roho yako leo hii tungeifanya x-ray tuone ile watu umeweka hapo, tungepata watu wangapi?
Hata wengine wamekosa.
Bwana asifiwe sana. Unaona hata saa hizi hizi vifungu ambazo tunakusomea zinaweza kupata kukosa nafasi kwa moyo, lakini wale watu walikukosea wako hapo.
Hata wengine hawana makosa.
Hii scripture kupata chance hapo ni ngumu sana, lakini yule alikunyima chumvi, yule alikunyima chumvi ako hapo. Lakini scripture hata tukikuja Jumapili tulisoma gani ujui, lakini mwenye alikunyima chumvi unajua, na ni last year na unakumbuka, lakini kifungu ya last week ukumbuki, lakini makosa ya 5 years back you remember. Sasa wewe si ni muongo? Are you serious na mambo ya Mungu? Makosa ya miaka unakumbuka, neno la saa hizi tu unasahau. Sasa wewe, it means you are not serious.
Namaanisha kwamba haumaanishi.
Nakupa hizi vifungu kwa sababu muda wangu ni mdogo. Ukipata time you can go through. The book of Matthew number 18, 21 and 22.
Mathayo 18:22.
21 and 22.
Mathayo 18:21, 22.
Hey, I give you these scriptures so that you can write them and go do some references at home.
Kwa nyumbani.
Very powerful.
Ni vya maana na ni vya muhimu.
Matthew.
Mathayo 18:21, 22.
Hey.
Kisha Petro akamwendea akamwambia,
Petro akamwendea akamwambia, Bwana,
Bwana, ndugu yangu anikosa mara ngapi nami nimsamehe?
ndio hiyo. Sikiliza. Petro amemwendea Yesu. Sijui kama alikuwa amekosana na Nyongeza. Nyongeza ulikuweko ile wakati? Eh? Anaenda kwa Yesu akamwambia, Nyongeza huyu mimi naona nikikunja shati. Eh? Ninaweza msamehe up to how many times? Sababu ni kama amenizoea. Hiyo ndio ile msemo watu wengi wanasema tu huyu mtu amenizoea. Si ni kweli? Na msamehe anarudi tena makosa ingine. Na samehe anarudi tena. Amenizoea. Sasa Petro anamuuliza Yesu, nimsamehe mtu mara ngapi? What was the response?
Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba,
Sikwambii umsamehe mara saba, na unajua saba ni namba ya ukamilifu, isn't it? Ehe. Sikwambii umsamehe mara saba, lakini
bali hata saba mara 70.
7 mara 70. In other words, msamaha haina mwisho. Samehe kila siku, samehe asubuhi, samehe jioni, samehe. Yaani wewe kazi yako ni kusamehe. Si wewe ni Mkristo? Si uliamua Kristo, Karo? Si uliamua Kristo? Kazi yako sorry. Kazi yako sorry. Mzee anakosa kuleta chakula, sorry mzee, leo haukupata, tutapata kesho. Mandazi asubuhi inakosekana, sorry mzee, leo mandazi imekosekana, kesho tutapata. Anakuja amechelewa saa 6 ya usiku, sorry mzee, leo umefika saa 6, kesho utafika saa 12. Unaona? Unaona? That is Christianity.
Huo ndio Kristo.
Lakini Karo hata ako kwa kanisa na anasema hiyo mimi sitaweza.
Church. Na anasema mimi hiyo pastor siwezi. Eh? Hata Gwinata hawezi. Delvin. Ona huyu Delvin mwimbaji wangu wa praise and worship. Hata yeye hawezi. Hey! Hata anasema hapana. Eh? Unajua hiyo ndio karama ya Ukristo. Haki ya Mungu. Hiyo ndio sasa karama ya kumfuata Kristo.
Hiyo ndio wokovu.
Hiyo ndio wokovu sasa. Wokovu si tu maneno ati nimeokoka. Hata shetani anaweza sema nimeokoka. Wokovu si kujua tu mstari moja, hata shetani anajua mistari. Lakini wokovu ni actions. Tutawashinda watu wa nje na actions. And that is why it is said, faith without actions is dead.
Imani bila matendo imekufa.
Imekufa. So what is your Christianity all about?
Kristo wako ni kuhusu nini?
What is the difference between you and non-believers?
Iko tofauti gani ya wewe na yule haja?
What is the difference between you and the non-Christians?
Utofauti wako iko wapi kati ya wewe na yule sio
What can non-Christian learn from you?
Mkristo ambaye sio Mkristo anaweza kujifunza nini kwako?
What can they learn from you?
Atajifunza nini?
How can your husband know that you are saved?
Mume wako atajua aje kwamba umeokoka?
And how will your wife know that surely you are saved?
Mke wako atajua aje kwamba umeokoka?
Hiyo.
How? Because if you are just acting like him,
Kama unafanya tu kama yeye,
acting like her.
unafanya tu kama yeye.
Sasa amefika amechelewa, hata uamuke umpe chakula ati si iko hapo kwa jiko, si uende uchukue.
Kwani kuna masaa? Kuna masaa ya kukula? Mchungaji, mimi kwangu nakula wakati wote. Naweza kupika hata saa 9.
Hata una bahati amepika.
Kwani
Hata uko na bahati sijaambiwa kuna
si makosa. Unajua hakuna time ya kukula kwangu.
na kuingia
Unajua mchungaji, shetani alipachika neno moja kwa mke, kwa hawa mama kwamba bwana lazima aweke kwa meza. Wao hawawezi tafuta waweke kwa meza.
Hiyo ni kazi ya
Sasa hiyo ndio kitu inasumbua saa hii dunia saa hii. Na hiyo ni kazi ya ibilisi, si wao, si kupenda kwao.
Nyongeza, mimi ni msaidizi.
Alipanda magugu.
Umeleta, nimekupikia
Na nikisema wache ipoe kwanza nikule hata saa 10 na nusu.
na umeenda wapi?
Barabara ndefu naweza kuwa nimetembea nimechelewa kazi.
Kuna makosa naweza kusamea na kuna yenye siwezi kukusamea.
Mchungaji unasikia? Haya.
Usaidizi
Usaidizi nini?
Msaidizi wa hiyo si usaidizi.
Niliona clip ingine mchungaji juzi wanasema ukiwa na mke mwenye anaona tu Afro cinema mchana, beba urudishe kwao.
Hiyo ni kazi ya kawaida. Hiyo ni kazi ya kawaida.
Bwana asifiwe sana. Nimewacha hiyo mjadala kabisa. Itembee vizuri mpaka mwisho. Let me tell you something. Let me tell you something. You cannot make your home better with your own understanding. You cannot make it better.
Huwezi tengeneza nyumba yako vizuri jinsi unavyofikiria kwamba inaweza kuwa mzuri.
It will never become the way you want
Haiwezi kuwa vile unavyotaka iwe
using your thoughts and your wisdom.
kwa kupitia akili yako na hekima yako.
Sometimes when you want your family to be good
Wakati mwingine ukitaka familia yako iwe mzuri
and your family to be peaceful,
na hata iwe na amani.
ladies, I've seen what you are saying.
Wanadada amesikia kile ambacho mnasema.
Nimesimama hapa nikasikia, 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 nikasikia. Na nikaanza kuona pia ile Stacy anafikiria na ile dadangu pale nyuma anafikiria na rafiki yangu hapa ile anafikiria, nikaanza kuipata na rafiki yangu hapo. Bwana asifiwe sana. So I want to give you solutions.
Anataka kuwapa suluhu.
You know, men's,
Unajua waume,
me, I'm one of them.
yeye akiwa mmoja wao,
I know how women behave.
anajua jinsi wanawake walivyo.
No, I know how women behave.
Anajua jinsi wanawake
No.
Wanaume walivyo.
Sawa sawa. Yeah. You know, I know how men behaves.
Anajua jinsi waume wanavyofanya, wanakuwa.
And I want to tell you something that nobody will tell you this easily.
Anataka kukuambia kitu ambacho mtu mwingine hatakuambia kiurahisi.
I'm telling you a fact. You know, you have a wonderful pastor.
Unajua tuko na mchungaji mzuri.
He don't know how to hide secrets.
Yeye hafichi vitu.
Yeye hutangaza mambo yote hapa. I want to tell you something that you people, you never know.
Anataka kukuambia kitu ambacho hauko unajua.
And I want you to learn from this.
Na anataka ukajifunza. Ingawa vitu hivi vinafundishwa kwenye masomo ya familia.
But when I look around, we are all grown up.
Akiangalia pande zote, sisi wote tumekuwa watu wazima.
Allow me give you a small tip.
Mruhusu awapatie ushauri mdogo Ambayo itabadilisha familia yako kabisa.
that will change your family completely. Unaona huyu? Mmemwona huyu? Huyu nimeshika hata ameniangalia. Mambo? Sema hi. Unaona huyu? Mmemwona huyu? Mami, nikusumbue basi ya. Umemwona huyu? Mmemwona vizuri huyu? Mmemwona vizuri huyu? Vizuri kabisa. Vizuri kabisa. Kila mtu amemwona vizuri. Mwanaume yeyote dunia hii, awe mnene, awe mfupi, na ndefu, na nywele nyeupe, na nywele black, wanaume wote ni kama huyu mtoto.
Ndio. Mpaka wapembelezwe.
Nimetoroka huko sasa nimekuja huko. Nikaona mama mmoja huko kwetu akasema, "Kuseche sa kukhulu ne chindefu, bali sese ngupembeleza nga khana khatoro." Sema hiyo kwa Kiswahili.
Mwanaume tu mkubwa, ati nimbembeleze kama mtoto mdogo.
Na ndefu.
Na ndefu.
Ati niende tu nimpembeleze kama katoto kadogo. Esako ta.
Mimi hiyo hapana.
Siwezi kubembeleza mchungaji kutoa kwenu. Tena nikuje kwangu tena nianze kukubembeleza. Sasa wewe.
Now, listen to this. Listen to this.
Sikiza hii.
If you want to know that this is true,
Ukitaka kujua kwamba hii ni ukweli,
Hii wacha niseme na mic sababu ya mazingira ile tuko. Bwana asifiwe sana. Unaona hawa wasichana ya streets? Unaona hawa wasichana ya streets? Wanaitwa nini? Tunaweza kuwapatia jina mzuri kidogo. Tuwapake mafuta kiasi. Tuwapatie jina gani? Slay queen. Slay queen inamaanisha nini?
Msichana mrembo.
Oh, ni slay queen. Slay queens. So, unajua hao slay queens wanakuanga na meeting zao. Unajuanga hivyo? Unajua hivyo? Kuna wakati wanafanya tu conference yao na wanakaa chini na wanaulizana maswali. How do we do so that tuteke nyara hawa watu wasiende kwa makanisa? Sasa mmoja anakuja na experience. Hata mimi nilikamata fulani wakati alikuwa amepata mshahara, nilikamata. Mlitumia mbinu gani? They teach one another. Unaelewa? One of the secrets these people do, wakishakaribisha tu mume mmoja tu pale, akifika tu pale kwa mlango amemfikia, amemtoa koti. Na unaona mwanaume akivuliwa koti leo anasikia mzuri. Ameisha.
Vizuri sana.
Unaona? Ameisha. Anapelekwa mpaka kwa kiti. Keti hapa, keti hapa, anakalishwa, anatolewa viatu mpaka na socks. Hey! Maji imechemuka, anapelekewa maji kwa bafu. Wewe ulipeleka maji kwa bafu ya mume wako siku ya mwisho siku gani? Unaona sasa? Anapeleka mpaka kwa bafu. Unanipata vizuri?
Amekuja na kamsukuo, yeye ndiye anasukua hapa.
Najua mnapuuza.
Sasa wewe nikuulize tu swali rahisi. Swali rahisi tu. Swali rahisi tu. Hata hiyo chakula ya kawaida hiyo atachukuliwa na kijiko. Unaona? Ngoja, ngoja kidogo tu. Ngoja kidogo tu. Sasa wewe amekuja kwa nyumba, ngoja, wewe amefika iko. Sabuni iko huko, si utafute hapo nyumba chini ya kiti sabuni. Si utafute. Unaona? Chakula si ujichemshie. Si unajua kuwasha jiko. Si ujichemshie.
Pika mwenyewe.
Nimechoka, unaona nimechoka, nimelala. Sasa mtu akikaa kwa hiyo kiti, mtu akikaa kwa hiyo kiti anafikiria vile alipokelewa, koti ikachukuliwa, anafikiria vile viatu ilitolewa, vile alikuwa anasukuliwa kwa mgongo, na wewe hata msukuo peke yako humpei mwanaume. Na unajua wanaume ni bure kabisa, anaweza tafuta kwa sanduku ya nguo msukuo ya kwenda kuoga. Hamjui hivyo? Hawajui hata hizi vitu ziko wapi.
Sababu wamama ndio anasababisha akili haifanyi kazi.
Ngoja niwaambie kitu ya ukweli. Wacha, labda kwingine mimi sijui. Lakini hata mimi kwangu kwa nyumba kuna vitu hata sijuangi mahali zinawekwa. Iko siku Mama Joy walienda mkutano ya ladies, conference ya ladies Nakuru. Nikabaki peke yangu kwa nyumba. Unajua Jumapili nilivaa socks mbili tofauti. Sijapata ile ina match. So nikiwa pale, na unajua tunakaa mbele, niko makini sana kushukisha longi, watu wasije wakaona socks mbili tofauti. Unaona? Yaani kupata tu hiyo socks mahali iko. Kwanza hizo ilinipea jasho. Sababu ni vitu napewa, hujui zinawekwa wapi. Unaona sasa? So nyinyi ladies, Mungu awabariki. Mko na kazi kubwa sana. Lakini nataka kusema hivi. Elewa ya kwamba mume, utakapoelewa ya kwamba mume anakaa hivi, na uanze kutunza yeye vile unatunza hivi, hiyo ndoa utakuwa umeishika. And that man will never go out.
Huwezi ona mlima.
He will never go.
Kama ni wa kutoka nje huyo.
Pastor, hatuwezi kuwa tofauti, tutabaki kuwa wanaume.
Sawa. Nakuja hapo kwako. Wacha nianzie hapa. Haya, niko hapa. Wacha tusikize hapa. Nakuja. Listens. The first year. Now, the second year.
In the second year. In the second year.
In the second year.
The woman speaks.
Now the woman is speaking.
And the woman listens. The man listens.
And the man listens. So things zimeenda vice versa. So the man was speaking and the woman was listening.
Sasa saa hii the woman is speaking.
Now this, the second year, the woman is speaking and the man is listening. Now, the third year.
In the third year, they both speak.
The third year, the woman speaks, the man speaks.
And the neighbors listen.
So the neighbors listen to them. So the third year, they are all speaking. Sasa the neighbors are the ones listening.
Mmoja anabaki peke yake.
Fourth year, nyumba imebaki peke yake. Hakuna mtu hapo. Fourth year. What we are saying is this. Kwa ile nikijibu swali lake na ile alikuwa anatarajia pale, what is needed is this. Kwa hii law ambayo umepewa, kwa hii commandment ambayo umepewa, ongeza wema, ongeza goodness. Bwana asifiwe sana. Kwa ile sheria unayoijua, ongeza wema, ongeza goodness. Na unajua masuala hii ya ndoa, tokea siku ya kwanza watu walichumbiana wakaingia kwa ndoa.
Hiyo mambo ya ujumba haifai kuisha kwa ndoa. Inafaa kukaa hapo mpaka siku yenu ya mwisho. The reason why confusion zinatokea, hiyo mambo ya ujumba iliisha. Hata sisi wanaume makosa tuko nayo, zile sweets tulikuwa tunanunua, we no longer buy them. Hatuleti. Na unajua ladies hawana problem. Polcam peke yake tu, Polcam inaweza geuza hiyo nyumba within a second. Just Polcam. Hata ndizi ya 5 bob.
Kila jambo liko na wakati.
Ni wetu sisi wote. Bwana asifiwe sana. Unaona hiyo topic vile iko long? Unaona hiyo topic vile iko long? Hiyo tunaweza deal nayo the whole day mpaka kesho kutwa, mpaka wiki ijayo. But the point is, kwa sababu ya time, tufanye jambo lingine. The point is one here. The point is one. The point is forgiveness. If you are not willing to forgive yourself and forgive your husband, hautamtoa koti. If you are not willing to forgive yourself and forgive your partner, hautaleta ile Polcam tunasema. Sasa hizi vitu zote ili zifanyike, it begins from this one point, forgiveness. So number one, you have to forgive yourself and forgive your friend.
Kwanza ujisamehe na pia ukasamehe mwenzako.
In fact, ikiwa umejisamehe na ukamsamehe, hata akiingia saa 7, hautaona saa 7, utaona mume wako amefika. Ikiwa umemsamehe. Unanipata vizuri? Hata akiingia saa, lakini kama, sikiza, sikiza, sikiza. Ngoja, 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 ngoja. Ikiwa haujamsamehe, hata akiingia 6 in the evening, bado tu anakaa pepo.
Hata akikuja saa hii.
Unaona? I'm telling you a fact. So these things are spiritual. So sometimes inaweza wekwa kwa sababu ya kutorudia hiyo makosa yalikuwa wakati mwingine. But hiyo nayo isiwe sababu ya kutufunga. Sababu unataka huyu mtu awe huru na wewe unataka kuwa huru. Toa condition. Sababu mimi nikiweka condition na wewe uweke condition, si tumekwama? Sasa condition ya nani ambayo inafaa kuliko ya mwingine? Na nyinyi wote mtakuwa slaves. Na nyote mtajipata jehanamu.
Wakati ile ndio Mungu alikuwa.
Haya, naomba tusimame. Hii mambo ni mengi na mambo haya ni makubwa. Swala hili ni ndogo sana. Bwana asifiwe sana. Tusimame tafadhali.